Msemaji, tumeshuhudia hapa mazoezi ya mwisho kwa upande wa wachezaji. Tuambie hali ya kikosi iko vipi, lakini pale maandalizi yenu ya mwisho kabisa kuelekea mchezo dhidi ya Ihefu Sports Club.
Ya kusema ukweli, hali ya kikosi inatia matumaini makubwa na inatia faraja kubwa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Maandalizi yanakwenda vizuri sana. Leo tumefanya mazoezi katika uwanja wa Liti na kila kitu kimekwenda vizuri. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri. Ni faraja kubwa kumwona Henock Inonga Baka akiwa mzima, akiwa yuko timamu, anafanya mazoezi na wenzie. Nyuma kidogo alikuwa anatembea ana nchecheme nchecheme, lakini baada ya kutibiwa na mapumziko ya siku mbili tatu amerejea yuko timamu kweli kweli. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Ihefu, tuseme tu kwamba sisi Simba Sports Club, taifa kubwa, tuko tayari, maandalizi yamekwenda vizuri na tunaamini kwa maandalizi ambayo tumefanya, kwa morali tuliyokuwa nayo na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kesho wanasimba wa Singida wanakwenda kufurahi na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla wanakwenda kufurahi. Mechi dhidi ya Ihefu kwetu ni mechi muhimu sana na ni mechi ambayo inakwenda kutengeneza njia yetu ya ubingwa msimu huu. Ukiangalia katika wapinzani wagumu ambao tunakwenda kukutana nao, Ihefu ni mmoja kati ya timu ngumu ambayo tunakwenda kucheza nao, hasa katika uwanja wao wa nyumbani. Japo na wao wenyewe ni wahamiaji hapa Singida, lakini bado haiondoi ukweli kwamba wako nyumbani. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza njia yetu ya mafanikio, na Simba tunaamini ya kwamba ramani yetu ya ubingwa msimu huu inaanzia hapa kwa Ihefu. Kwa hiyo tunalo jukumu na wajibu wa kwenda kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Ukiangalia morali ya wachezaji, confidence waliokuwa nayo, matumaini na ubora waliokuwa nayo, inatupa ishara ya kwamba kesho tutakuwa na mchezo mzuri, na Mwenyezi Mungu akipenda, kesho tunakwenda kupata ushindi. Mimi ni watoe hofu wana Simba. Wachezaji wamepata muda mzuri wa kupumzika, wamepata muda mzuri wa kufanya mazoezi, na hii maana yake ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya kesho yetu.
Umetizama pitch imekuwa ni rafiki kiasi gani ya hapa CCM Liti?
Si mbaya sana, inachezeka, boli inatembea na mwalimu anafanya mazoezi hapo. Manake ni kwamba ye mwalimu ataangalia acheze mpira gani, tupige ndefu ama tuweke tutembeze boli chini. Kwa mwalimu ndio atakayeamua hapa baada ya kutazama mechi, uwanja ukoje, atapata majibu aende akacheze mpira gani. Lakini kwa jicho la kawaida ni uwanja mzuri ambao unaruhusu mpira kuchezwa na matokeo chanya kupatikana.
Umezungumza na mashabiki wa Simba, ulikuwa na mkutano, mwitikio umekuwaje kwao?
Mwitikio ulikuwa mkubwa sana, mashabiki wameitikia. Wanasingida kwanza, sijawahi kukutana na wanasingida tangu nimekuwa semaji la CAF, sijawahi kupata nafasi ya kukutana ana kwa ana na wanasingida kuzungumza nao. Kwa leo ilikuwa very important nije hapa nizungumze na wanasimba, tufahamiane, tujuane. Kwa hiyo nimekwenda kuzungumza nao, lakini kubwa nimekwenda kuambia na kuwatajia dira ya timu yetu hapa ilipo na inakoelekea. Na nashukuru Mungu, wanasingida wamenielewa na wengi wameahidi kuja uwanjani, na mimi nimewaambia haijalishi ya kwamba mwenyeji anapata mapato yote, lakini sisi kama Simba mapato katika uwanja kama huu wa Liti it's nothing. Sisi kama Simba kikubwa katika huu uwanja wa Liti ni nyekundu na nyeupe kutamalaki, kujaa katika huu uwanja. Wachezaji wetu wakiona mashabiki wa Simba wamejaa hapa, wanapata imani ya kwamba watu wetu bado wako nasi, bado wanatuamini, na wenyewe wanakwenda kupambana kwa ajili ya Simba yao. Kwa hiyo nimewaita wana Simba kesho waje uwanjani. Wale ambao wamevunjika mioyo nimewambia kesho twendeni uwanjani. Hii mechi ni mechi ya kutafuta ushindi, na ushindi tunakwenda kuutafuta wote wana Simba.
Msemaji wanasema kwamba usijisahaulishe, ukimfunga Ihefu ndio utakuwa tofauti ni alama 4, sasa hivi ni alama 7. Mbona wewe unahesabu kama una tofauti na mtani wako 4?
Sisi tuna kiporo. Tuna kiporo, tuna michezo 19.
Mwingine ana michezo 20 na wengine wana michezo 21. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba kiporo chetu tutakitafuna vizuri. Umeona bana, kiporo cha Eid el-Fitri tutakitafuna vizuri na gap litakuwa alama 4.
Sawa, kwa upande wa wachezaji namna ambavyo umezungumza nao, wamekwambia wana ujumbe gani kwa mashabiki ambao wengine walionekana kukata tamaa?
Wachezaji wanataka ku clear air, kusafisha air, yani kusafisha anga. Sijui unajua sisi wanajeshi wa anga ndio huwa tunafahamu masuala ya ku clear air. Yeah, wanajeshi wa anga. Yani kuna wakati kuna ndege inapita kwa ajili ya kuangalia kama kuko salama. Sasa wachezaji wetu wanataka ku clear air, kusafisha anga. Kusafisha anga maana yake ni kwamba hivi sasa anga ya wanasimba imechafuka. Kwa hiyo wachezaji wanataka kuutumia mchezo huu kwa ajili ya kusafisha anga. Kusafisha anga maana yake ni kwamba wapate ushindi kesho insha Allah, ili wanasimba warejee kwenye matumaini yao, ili wanasimba warejeshe confidence yao. Kwa hiyo wanataka kutuliza hali. Ni wao ndio wenye uwezo wa kutuliza hali ya hewa. Ubora wao, ushindi wao ndio ambao unakwenda kutuliza hali ya mambo ndani ya klabu yetu, na wenyewe wanataka kutuliza hiyo hali ya mambo ndani ya klabu yetu.
Bila shaka umepata salamu za msemaji wa Ihefu, anasema kwamba wanakutana na Simba ambayo sio Simba ya mbugani, ni Simba kama ya zoo ambao unaweza kwenda ukapiga nao picha tu.
Nimesikia maneno mengi ya dharau, nimesikia na nimeyatunza, tutakumbushana baadaye. Yuko mwingine akasema hii Simba sasa inalingana ubora na Ihefu. Mimi niseme tu ya kwamba Simba hii anasema Simba hata akonde vipi hawezi kuwa kama paka. Timu nyingine hizi ni wakina paka, na Simba anabaki kuwa Simba. Hata tutetereke vipi hatuwezi kufikia kushuka na kuwa level zao. Maana yangu ni kwamba Simba anabaki kuwa giant wa soka la Tanzania na Afrika, na heshima yetu itarejea very soon. Sisi tunajua nini cha kufanya katika mchezo wa kesho na michezo mingine ili kuweza kurejesha heshima yetu.
Sasa hivi umekuwa ni semaji wa pole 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 kila unapopita.
Wanaumia.
Unapotoa pole sana.
Yaani wenyewe wanaumia na nini? Pole apewe mtu mwingine, wewe uumizwe. Yani kwa nini uumizwe na pole sio kuhusu?
Unawaambiaje sasa hao wanaosema hivyo kwamba usemaji sasa hivi usemei timu, unasema unatoa pole tu?
Nani? Kumbe wananisikiliza. Role model.
Wewe ndio role model wao.
Kila mtu anatamani kuwa kama mimi. Wasemaji wote 15 wanatamani wawe kama Ahmed Ally.
Sasa yule anayejiita mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika, Kuna neno.
Hamna swali jingine tukachumpa hapo?
Labda semaji, wahamiaji hawa bila shaka wanakwenda kukutana na Simba ambayo tunaweza tukasema kwamba ndio ofisi sasa ya uhamiaji Tanzania. Watajuta.
Tutakutana nao. Lazima tukiri ya kwamba mechi hii ni ngumu sana. Ihefu always kucheza nao inakuwaga ni ngumu, hasa Ihefu hii ambayo ina rangi nyingi nyingi, mechi inakuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo lazima twende tukapambane kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho. Ni mechi ngumu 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 sana, lakini mimi nina imani na wachezaji wetu, kwa sababu ukiangalia in terms of quality wachezaji wa Simba na wachezaji wa Ihefu ni baina samawati wal ardh, yani baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni wachezaji wetu sisi kuamua kucheza vizuri ili kupata matokeo.
Sawa, tukushukuru.
Asante sana.